ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kwa nini unaomba dua na hujibiwi? Kila mmoja anajiuliza, na wengi katika wenye kuomba dua, bali mtu hufikia kiwango mpaka akakata tamaa, waliyadhu billah, akaacha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Nini? Asema naomba naomba sijibiwi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatueleza, man lam yasalillaha yaghdab alayhi, ukiacha kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akukasirikia. Kama ulama alivyotuambia, qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari fa du'ai wa ibtihali shahidun li biftiqari falihadha sirr ad'u fi yasari wa asari ana abdun swara fakhri dhimna faqri wa ittirari. Uhakika wa dua sio kwamba wamlazimisha Mwenyezi Mungu akufanyie jambo, la. Uhakika wa dua ni kudhihirisha unyenyekevu wako kwa Mwenyezi Mungu basi. Sio kwamba umewekeana wewe na Mwenyezi Mungu, mbona hunijibu basi sikuombe. La, hivyo sivyo mja mnyenyekevu mdhalilifu mbele ya Mola wake anavyofanya yeye na Mola wake. Kwa hiyo usiwache kumwomba Mwenyezi Mungu wala usikate tamaa. Na mara nyingi usiseme kwa nini Mungu hanijibu, bali jiulize mimi kwa nini mimi sijibiwi. Wengi wanaomba na wengi wanajibiwa, wengine wakiomba hapo kwa hapo. Mtume mwenyewe ameeleza, rubba ash'atha akhbara law aqsama ala Allahi la barra. Kuna wengine hata hawaombi, huwaapa haswa, akasema wallahi leo mvua itanyesha. Hawajamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tuletee mvua. Asema wallahi mvua leo itanyesha, na mvua lazima inyeshe. Inna lillahi ibada idha aradu arada, Mwenyezi Mungu anawaja wale waja wakitaka na Mwenyezi Mungu hutaka. Wakiapa wallahi mimi nitapata jambo langu fulani, Mwenyezi Mungu huwafanyia akapata. Kwa nini wewe unayeomba usipewe, yeye awe atapata? Shida ni kwetu sisi, shida si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule mmoja akatoa mfano, amfuata shekhe, mbona mimi naomba naomba sijibiwi? Akamwambia watu wote stesheni waipata, we redio yako tu ina shida gani? Yani kumaanisha ile stesheni shida iko sawa, inarusha inapeperusha na watu wote wasikia redio, wewe tu redio yako kwa nini ndo haishiki? Yani wewe binafsi ndo una shida na Mola wako, sio Mola wako hajibu. Ashatoa ahadi na Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi. Sababu kubwa katika sababu za mtu kutojibiwa dua ni aklul haram, tanawulul haram, kula haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Saad, ya Saad, atib mat'amak takun mujaba da'a, fanya kizuri chakula chako, fanya halali chakula chako, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua. Kama ile hadithi maarufu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na akubali mazuri, na Mwenyezi Mungu ameamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume wake kwamba wale vyakula vya halali. Thumma dhakara ar-rajul yutilu safar ath'asha aghbara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hadithi hii, kisha akamtaja mtu ambaye kwamba amerefusha safari, yutilu safar ash'atha aghbara, ili hali amechoka, ana mavumbi, nyele ovyo ovyo. Ni kuonyesha kwamba mtu akijiweka katika hali ya udhalilifu Mwenyezi Mungu humjibia, amefanya sababu ya kujibiwa dua. Lakini nasema ya Rabbi ya Rabb, lakini mat'amu haram, chakula chake ni haram, kinywaji chake ni haram, ameinukia katika haram, fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa? Yani hii ndo pingamizi katika pingamizi kubwa na muhimu sana za ambazo kwamba zafanya dua zetu zisijibiwe. Pia katika sababu ambazo kwamba zafanya dua zisijibiwe ni mtu kutofuata adabu za dua. Dua ina adabu 10 ambazo kwamba Al-Imam Al-Ghazali amezitaja katika Ihya Ulumuddin, asema watu hawafuati hizi adabu, ndio maana dua zao hazijibiwi. Tutajaribu kuziangalia kwa haraka haraka. Adabu ya kwanza ni asema upatilize nyakati tukufu. Ukitaka dua yako ijibiwe, patiliza nyakati tukufu, kama ambavyo kwamba Nabiullahi Yaqub alipowaambia Watoto wake walipofanya walioyafanya, kumtupa mtoto wake kipenzi Yusuf na mwingineo, yakapitia yote, mwisho wakaja wakarudia wakamwambia baba yao, istaghfir lana, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Yaqub akajibu, saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha. Saufa yani ya muda, si sasa, baadaye nitawaombea. Ulama wenye kufasiri mufassirun wakasema alisema hivi kwa kumaanisha atasubiri wakati wa sahar, wakati wa maladaku, kabla alfajiri kidogo, ni katika nyakati tukufu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atamjibu huu msamaha, ndo atawaombea, hatawaombea tu wakati wote. Kupatiliza nyakati tukufu, nyakati kama siku ya Ijumaa kuna wakati saatul ijaba, kuna muda ambao kwamba Mwenyezi Mungu hujibu dua. Ukiomba muda kama huo dua yako inajibiwa. Patiliza kila zile nyakati ambazo kwamba ni tukufu. Kuna miezi ambayo ni mitukufu, Ramadhani na miezi mitukufu yale al-ashhurul hurum, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, yale miezi ambayo kwamba ni mitukufu upatilize. Siku ambazo ni tukufu, siku ya Ijumaa, saa ambazo kwamba ni tukufu, saa ya usiku wa manane na saa katika siku ya Ijumaa yote haijulikani ni saa ipi, lakini siku ya Ijumaa yote kuna saa fulani, na si saa moja la dakika 60, ni muda yani fulani dua hujibiwa. Wa hakadha, kila nyakati ambazo kwamba ni tukufu uzipatilize. Kama pia wakati wa Ijumaa khatibu akiwa kwenye mimbari, wakati wa Ijumaa mwisho wa siku, Sayyidatina Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alaiha salam alikuwa akisubiri ile kubeila al-maghrib, bado kidogo magharibi iingie sasa siku ya Ijumaa, akisema huu ndo wakati wa kujibiwa dua, akifanya bidii sana katika wakati kama ule. Upatilize saa tukufu, dua yako itajibiwa insha Allah. Ama adabu ya pili, upatilize hali ambazo kwamba ni tukufu. Kuna wakati mtukufu na hali tukufu. Yani wewe ukiwa katika hali ya kuhisi unyenyekevu mbele ya Mola wako, ya kuhisi khushu', ya kuhisi yani huruma. Kwa mfano umehisi unyonge mbele ya Mola wako, kwamba mfano umefanya jambo la makosa ukasikia umesikitika, wataka kumwomba Mwenyezi Mungu tauba, ile ni hali tukufu. Patiliza pale, muombe Mwenyezi Mungu msamaha na uombe dua unayoitaka, kwa sababu ile hali ya moyo wako iko sahihi, Mwenyezi Mungu atakujibu. Kama Mwenyezi Mungu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafil. Wewe unapomwomba Mwenyezi Mungu na moyo wako hata hauko, waomba Mwenyezi Mungu lakini wafikiria mengine, Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Lakini pale unaomba Mwenyezi Mungu na wajihisi uko pale hudhur, umehudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu, pale ndio dua inajibiwa. Patiliza uombe. Kisha Imam Ghazali akaelezea katika Ihya Ulumuddin, anasema uhakika wa saa tukufu ni hali tukufu. Uhakika wa saa tukufu ni hali tukufu. Yani ile kusema saa katika Ijumaa, saa wakati wa maladaku, ni kwa sababu saa kama zile wewe huwa una khushu na hudhur, ndio saa zile ikawa wajibiwa dua kwa sababu ile hali yako. Kwa hiyo wewe utakapokuwa na khudu' na khushu' ukajisikia unyenyekevu, ndio saa ya kujibiwa dua, ile saa ya kufuata wewe hali yako baada ya swala na wakati wa kusujudu. Kwa nini ikawa wakati wa kusujudu? Kwa sababu pale wewe uko umejiweka chini na unadhihirisha unyenyekevu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yako inajibiwa wakati kama ule. Pia katika adabu ya tatu ni kuelekea qibla. Ni sunna na ni vizuri unapoomba dua, katika adabu za dua ni kuelekea qibla, isipokuwa kwa dharura, sio lazima ugeuke ama ufanye, ni lazima. Kama wengine mtaenda kwenye mazishi, mmezungukana, mmeelekeana yote, tutaka kumwombea maiti, sote lazima tugeuke qibla, si lazima, ni sunna. Uko mahali msikitini, uko nyumbani, umeamua utakusoma dua, vizuri ukae uelekee qibla, ni katika adabu za dua. Adabu ya nne, Al-Imam Al-Ghazali asema ni khafdhu saut baina al-jahr wa sir, ni kusoma dua ama kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sauti ya kati na kati, baina ya kupiga kelele sana na ya kuteremsha sana. Kama pale wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye msafara, maswahaba basi wakawa wanaomba kwa kelele.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma, taratibuni taratibuni, hamumuombe kiziwi nyinyi, innakum tad'una samian basira, muombe Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni msikizi sana, yasikia. Yani walikuwa wapiga kelele sana ile dua, waipiga kwa kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika, yani akawafundisha adabu ya dua ni kuomba kwa sauti ya kawaida tu. Adabu ya tano, la yatakallafu sajr, asijikalifishe kuomba kwa maneno ya kufanana. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a. Yani asijikalifishe, sio ikija yenyewe. Waweza ukaomba hivi, na hizi katika baadhi ya dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba na zimekwenda hivi kwa kufanana fanana kama mashairi vile yani. Lakini sio kujikalifisha, wewe umenyamaza, Allahumma qbal da'awatina, Allahumma stajib raghaba, yani wafikiria vipi utafananisha. Lao itakuja yenyewe, hakuna shida, kwa sababu ile itakutoa katika ile hudhuri ya kuomba dua. Wewe utakuwa wafikiria maneno ya kuyaweka, la, omba tu. Katika adabu muhimu wasema ni atadarru wal khushu', uombe kwa unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyomueleza nabii katika manabii yake, wayad'unana raghaban wa rahaba. Na hii ndio katika adabu muhimu sana. Mtu akiomba na moyo wake uko pale katika alichokiomba, Mwenyezi Mungu humpatia. Katika adabu yake pia an yujzima fi dua, an yujzima dua, akate katika dua, amuombe Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, mumuombe Mwenyezi Mungu ili hali na nyinyi mko na yaqini kwamba mutajibiwa. Msimuombe Mwenyezi Mungu na kurudi nyuma vile kwamba ya Rabbi nipatie kama wataka, inshallah Mungu nipe, inshallah ukitaka. Haa, ya Rabbi nakuomba nipatie kadha wa kadha wa kadha. Usiweke kutaraddad, yani kwa na shaka shaka. Muqinuna bil ijaba, una yaqini Mwenyezi Mungu atakujibu, omba hivyo. An yulaiha wa yukarrir, awe atakariri na atazidi kuomba na kuomba na kuomba, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yazalu yustajabu lakum, la yazalu yustajabu lilabdi ma lam yajal, hatoacha kujibiwa mja madamu hajafanya haraka. Yaqulu da'awtu wa lam yustajab li, mtu aombe aombe aombe, mwisho aseme nimeomba sijajibiwa. Hii ni katika kukosa adabu ya dua na ni sababu ya kutojibiwa dua pia, kufanya haraka kujibiwa na kusema kwamba sijibiwi. Kwa hiyo ni ukariri, uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na ukariri pia mara tatu mara tatu zile dua ambazo kwamba ziona ni muhimu, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ya tisa, yaftatihu bi dhikrillahi wa thanai alayhi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ni ufungue dua yako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsifu. Usiombe tu moja kwa moja Rabbana atina fid dunya hasana, mwanzo msifu Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'ama yukafi mazida la rabba siwa wala maabuda illa iyyah nas'aluka, kama Qur'an ilivyokuja katika suratul Fatiha. Mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin, nakushukuru Mwenyezi Mungu, arrahmanir rahim, nakusifu, iyyaka na'budu, wewe peke yako nakuabudu, iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio mwenye kuweza kunisaidia. Kisha ndo muomba ihdina sirat, ya Rabbi nipe. Mwanadamu mwenyewe ukimsifu atakupatia. Uende kwa mtu umwambie nakuomba bana nisaidie hebu na 1000, nisaidie na kadhaa. Si rahisi kuliko ukimwendea hakuna mkarimu kama wewe, tusikia sifa zako zimeenea mji mzima, kadha wa kadha kadha wa kadha. Basi tuomba sasa utusaidie na sisi. Je, akramul akramin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau utamsifu tu, usimuombe lolote, atakupatia. Kama Nabiullahi Ayub amwambia Rabbi masani yadhur wa anta arhamur rahimin. Hakumwambia ya Rabbi nipe shifa wala nini. Ya Rabbi mimi nimepatikana na maradhi, nimepatikana na balaa, na wewe ni mwenye kurehemu zaidi. Hakumwomba kitu, Mwenyezi Mungu akamjibu. Lau Mwenyezi Mungu utamsifu tu, yeye atakupatia. Kwa hiyo ufungue na umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimaliza. Mtume mwenyewe amesema kullu du'ain mahjubun hatta yusalla alayhi, dua yoyote imefungwa, imewekewa hijab, haipandi mpaka mimi niswaliwe.
Haipandi dua mpaka umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Mtume ameketi msikitini, amekuja mtu ameomba tu moja kwa moja. Mtume asema ajila hadha, huyo mtu amefanya haraka. Mtu akitaka kuomba amsifu Mwenyezi Mungu na amshukuru, kisha amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio dua yake itapanda. Dua yako haipandi mpaka umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kumi, Al-Imam Al-Ghazali asema ya kumi na ndi katika muhimu sana ni at-taubatu wa raddul madhalim. Ni mtu ajisafishe yeye mwenyewe, aombe toba kwa Mwenyezi Mungu, afutiwe madhambi yake. Ndio ulama wakaeka kwanza lete istighfari nyingi, omba toba, kisha ndio uombe dua. Usiombe tu moja kwa moja ile hali una madhambi mengi. Waraddul madhalim, mtu ameweka dhulma nyingi, amepora, amefanya kadha wa kadha, kisha aenda kumwomba Mwenyezi Mungu, itakuwa yale yale aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kwanza urudishe ulichodhulumu, uombe msamaha, usuluhishe na watu, kisha umuombe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakujibu. Hizi ni adabu 10 ambazo kwamba Imam Al-Ghazali amezieleza na ni muhimu sana tuzichunge ili dua zetu zijibiwe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.